Kwa majina naitwa Henry Mnuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Avis Legal. Pia ni Mtanzania, ni kijana Mtanzania ambaye ni mdau wa kufuatilia maendeleo ya taifa letu. Sasa jana siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 tumeshuhudia kampuni ya DP World na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikiingia sasa makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa kweli ni jambo ambalo tumekuwa tukilifuatilia kwa muda mrefu sisi kama Watanzania, hata mimi binafsi nimekuwa nikilifuatilia kwa sababu ni jambo ambalo lina mantiki na tija kubwa kwenye taifa letu, na tunafahamu pia hata pale baada ya serikali kuwa imetangaza kwamba inaridhia na imeridhia makubaliano ya jumla ya kufanyika kwa uwekezaji kwenye eneo la bandari, kulikuwa kuna mjadala mbalimbali na ufuatiliaji mkubwa kwenye jambo hili. Lakini sasa kama ambavyo tulisikia pia, kwa sababu tulikuwa tunasubiri na mimi nilikuwa nasubiri kama Watanzania wengine kuelewa kwamba nini kitafuata baada ya yale makubaliano ya awali ambayo yalisainiwa na ambayo kwa sehemu fulani pia yalileta mawazo tofauti na maoni tofauti tofauti, na serikali ikawa imetoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa maoni, wadau mbalimbali. Hata mimi kama wakili, chama chetu cha mawakili Tanganyika Law Society kiliweza kutoa maoni yake ambayo yanawakilisha pia maoni ya kundi la wanasheria kwa kama wataaluma kwenye eneo la sheria. Sasa kwa kile ambacho nimekiona jana, kwanza niseme kwamba nimefarijika sana na nimefurahi, na pasi kuchelewa, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi haya, lakini pamoja na mambo mengine niipongeze serikali yake kwa kuchukua maoni mbalimbali ya Watanzania mbalimbali ambao waliyatoa katika kuhakikisha kwamba swala hili la uwekezaji kwenye bandari unakuwa na tija kubwa kwenye taifa letu. Lakini kuna maeneo ambayo pengine niliyasikia jana ambayo mimi ndio yamenipa faraja zaidi. Kwa mfano, serikali imezungumza jana na kama ambavyo ilisema kwamba yale makubaliano ya awali sio mwisho, kuna makubaliano ya utekelezaji ambayo yatakuja kufanyika, utekelezaji sasa wa uwekezaji ambayo yenyewe sasa yata define baadhi ya vitu ambavyo kwa muda ule vilionekana pengine haviko clear. Kwa mfano, suala la ukomo limezungumzwa kwamba si kama ambavyo watu wengi tulikuwa tunaaminishwa na kuambiwa kwamba ni milele au ni miaka 100, vitu kama hivyo hakipo. Tumeambiwa kwamba sasa itakuwa ni miaka 30 na kila miaka 5 kutakuwa kuna review ya performance, kwa maana kwamba kuangalia sasa nini kimefanyika na wapi pana changamoto na vitu kama hivyo, na ndio makubaliano ambavyo yanapaswa kuwepo. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sasa, manake hatutegemei watu wengine kuendelea kupotosha au hatutegemei wananchi kuelewa tofauti. Serikali imezingatia na imeweka utaratibu huo ambao mimi naona ni utaratibu mzuri na unasaidia pia kuweza kuona ni namna gani sasa bandari yetu inakwenda kuwa ni ya kisasa, inakidhi mahitaji ya karne ya 21.